Na suala la kukabili taka katika miji kunakoishi idadi kubwa ya watu imesalia changamoto kwa watu binafsi na hata serikali, wengi wakihofu kuambukizwa magonjwa yanayotokana na uchafu. Dan Dunia na Bwaya ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
The dry rubbish. You just burn.
Ben Udoto, mwalimu mstaafu na ambaye ni mkazi wa kaunti ya Kakamega, anafichua kuwa hali iliyomsukuma kulifikiria hili alipojenga nyumba za kukodi na muda si muda akakabiliana na tatizo hili.
Not professionally trained to do this waste management. This is my hobby. After retirement 1998, I was originally, I mean, formerly I was a teacher. By the way, if you heard of some principal of Kaimosi Teachers College, I'm the one. After retirement in 1998, I just came to sit here and look after my interest. And this just grew out of necessity because I was seeing the rubbish growing and the rubbish piling up. Hatuna shida ya ghasia. Ikijaa tunachoma na kila wiki mara moja tunaleta hapa tukichoma. Nilikuwa natarajia pengine hii project yetu inge watu wangeika hii mfano alafu watumie ku
Mkazi huyo anajaribu kupambana na kero hili ili kuhakikisha kuna mazingira safi nyumbani kwake, mtaa wa Kefingo, viungani mwa mji wa Kakamega.
Tumia kukuza mmea. So na hata ndizi zangu zimemea kwa sababu ya hii manure. Vingine vimo ambavyo hatuwezi kuvichoma kama aluminium paper, hii hatujagundua njia ya kudestroy kabisa. Unaweza kutumia hiyo manure kupanda mahindi, kupanda mboga. Sisi tunatumianga tufanye some simple horticulture here. Hii mradi ingeendelea mpaka ijengwe, ipanuliwe kabisa, itumiwe hata huko Kakamega town ili wasikuwe na mlima ile mbale ambayo huwa naona huko. This kazi unless you are serious with it, inaweza kushinda hata akili ufanye ni. Na hatutaki miji zetu kama Bungoma, Kakamega ambazo zimeendelea kukua sipatikane kwa shida kama hii, na ni a very simple approach by the way, very very simple.
Bidhaa kama vile diapers ndiyo changamoto kwa wengi jinsi ya kuzitupa baada ya kutumia. Udoto akipendekeza kuwa serikali yafaa kuchukua mfano huo na kusaidia kuweka mazingira safi.
Hii ndio njia tu ya kumaliza hiyo shida, kwa maana ukiweka hapa makaratasi na uweke pampers vile mmeiona, utaona hakuna shida ya pampers. Hata hapa wateja wetu walipokuwa wakija wangeanza kutupa kwa choo, tukawasema tukawaambia hapana, wekeni kwa mashimo ambayo tumemjengea, tutapepa tulete hapa tuchome. Na unaweka tu juu ya makaratasi ambayo inaungua na inachomeka tu. If you are on a large scale, you can develop a very big plant out of this. Supposing I had the whole of Kakamega town bringing all the waste here, and I'm converting that into manure. That which cannot be burnt, I convert it into manure. I can make small packets and sell.
Nikiripotia habari za Tvmagharibi kutoka mtaa wa Kefingo, viungani mwa mji wa Kakamega, naitwa Dan Ndunde.